Na tuachane na habari hiyo mtazamaji, ambayo tutakuwa tunakuletea kadri tunavyopata katika chumba chetu cha habari, na tugeukie basi maadhimisho ya miaka 52 ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania, ambapo hii leo jeshi hilo linaadhimisha miaka 52 tangu kuanzishwa kwake kwa kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii ikiwemo kufanya usafi wa mazingira katika maeneo mbalimbali hapa nchini. Akizungumza katika maadhimisho hayo jijini Dar es Salaam, mkuu wa mkoa huo Paul Makonda, ambaye ameshiriki zoezi la usafi wa mazingira katika eneo la Jeshi Lugalo jijini Dar es Salaam, ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama kuwa mfano wa kuigwa katika utunzaji wa mazingira, ambapo amesema siku ya Oktoba mosi itakuwa siku maalum ya upandaji miti katika jiji la Dar es Salaam. Mwandishi wetu Oscar Urasa anayo taarifa kamili.
Eneo la Lugalo jijini Dar es Salaam, ambapo mkuu wa mkoa huo Paul Makonda anajumuika na vikosi vya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ pamoja na viongozi mbalimbali wa dini kufanya usafi wa mazingira, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 52 tangu kuanzishwa kwa jeshi hilo. Akizungumza mara baada ya zoezi hilo, Makonda mbali na kulipongeza jeshi hilo kwa kazi kubwa linaloifanya ya kuimarisha ulinzi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania, amesisitiza juu ya umuhimu wa utunzaji wa mazingira, ambapo amesema siku ya Oktoba mosi itakuwa siku ya upandaji miti katika jiji la Dar es Salaam.
Kwa tarehe 1 ni tarehe ya upandaji wa miti katika mkoa wa Dar es Salaam. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, Jeshi la Wananchi, polisi, uhamiaji, magereza, JKT litakuwa pamoja nasi na viongozi wetu wa dini. Tumekaa vikao na jana tumeongea namna gani ambavyo nao watatusaidia kwenye makanisa na misikiti kuhakikisha tunapanda miti mingi katika mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Aidha, Makonda ametoa wito kwa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo vipo kando ya barabara kuhakikisha kuwa vinakuwa mfano katika uboreshaji wa mazingira katika eneo husika.
Mmefanya kazi kubwa sana na ninaomba niwapongeze kwa barabara yetu hii ya kutoka hapa
Kawe
Kawe mpaka Mwenge, barabara ambayo imekuwa ni mfano, na nimeshamwagiza Kamishina Silo, nataka kuona upande wao kule nako barabara inakuwa mfano. Sehemu yoyote ambayo kuna kambi ya jeshi lakini mbele yao kuna barabara, lazima barabara zifanane kama ambavyo nyinyi wanajeshi mmezifanya barabara zetu za kutoka Kawe kwenda pale Mwenge.
Kwa upande wake, mkuu wa Brigedi ya Mashariki ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, Brigedia Jenerali Sharif Othman, amesema jeshi hilo litaendelea kushirikiana na wananchi kwa kuwa kazi kubwa ya jeshi ni kuwatumikia raia wa Tanzania.
Ikiwa sisi tuwe kama samaki na maji, na ilikuwa naomba wananchi waelewe kwamba Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania sisi ni kama samaki, wananchi ni kama maji. Kwa hivyo sisi tunategemea sana maji. Aidha samaki kama utamtoa nje ya maji nafikiri hawezi kuishi. Kwa hivyo tunataka Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania liwe kama